Jambo jingine ambalo nataka nitumie nafasi hii, wakulima wa tumbaku kwa muda mrefu wameumia sana sana, wameteseka sana. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kufanya jitihada za kufanya maongezi na wawekezaji mbalimbali, kiwanda kilichokuwa Morogoro ambacho kilikuwa kinanunua zaidi ya 60% ya tumbaku ya nchi hii sasa kimefunguliwa na tumepata mwekezaji, na nashukuru leo yuko hapa, ameanza kununua tumbaku mwaka kesho. Na nataka niwaambie wakulima, nendeni mkaandae mabani, hamna kukopwa. Ninarudia, hamna nini? Kukopwa. Tutaubadili mfumo wa kuuza tumbaku. Nimeambiwa kule Kaliua, na mimi nataka niyaombe makampuni ya tumbaku, haiwezekani mkulima anavuna tumbaku mwezi wa tatu, mwezi wa nne anaipeleka kwenye chama chake cha msingi. Wewe mnunuzi mwenye mkataba na yule mkulima unasubiri wa nne huendi kuinunua, wa tano huendi kuinunua, wa sita huendi kuinunua, wa saba huendi kuinunua. It is unfair and ethical. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, sheria iko wazi, hatuwezi kuruhusu aina hii ya unyonyaji. Tumbaku imevunwa Machi, haijaenda mnadani, eti wewe umetengeneza kalenda yako. Yaani mimi nimevuna mwezi wa nne, unaniambia iweke tu ghalani kwako, nitakuja kuichukua mwezi wa nane. Inaharibika, inapungua ubora, inapungua uzito. Hasara ya nani? Hii biashara ife. Na mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, this has to be the last time inatokea kitu cha namna hii. Na maghala yaliyofungwa Kaliua yafunguliwe, mwenye pesa anunue zile tumbaku. Mheshimiwa Rais, mwenye pesa anunue zile tumbaku. Hatuwezi kuendelea na mifumo hii ya kinyonyaji kwenye ulimwengu wa sasa. Tunataka competition na stability, lakini lazima iendane na fairness.
Inatakiwa kakanda ule ukiachia sauti inaanza kutumika.
Hatuwezi kuruhusu hii mifumo ya namna hii.
Kanaanza kufanya vikashikilia.
Yaani mtu anavuna March, anavuna April, unamwambia weka kwenye ghala, nitakuja kuchukua, unakuja kuchukua August. Yeye anaishije hapa? Inapopoteza uzito, nani anabeba hasara hiyo ya mkulima? Inapopoteza ubora, nani anabeba hiyo hasara ya mkulima? Iwe ni mara ya mwisho kutokea hii. I don't care kampuni ni kubwa namna gani. Yaani hili lisitokee tena. Tumekuwa very open kama Wizara ya Kilimo kufanya reforms sana. Tumesikiliza, tumefata ushauri wa wanunuzi, na niwaombeni warajisi na bodi za mazao, lazima mfanye kazi kama ndugu ili kumlinda mkulima. Haiwezekani bodi ya mazao inamdharau mrajisi ama mrajisi anamdharau mtu wa bodi ya mazao. Na nataka niwaonye wanaofanya wale mnawaita classifiers sijui na nini nini, wale wa magredi wale. Yaani mimi niko tayari kuanza upya. Najua serikalini kufukuzana ni shida. Pale Wizara ya Kilimo nimeanzisha eneo la kusoma magazeti. Ambaye hatuelewani ataenda pale wizarani, atakaa asome magazeti. Ni lazima tuheshimu jasho la mkulima wa nchi hii. Lazima.
Na lazima mkurugenzi wa bodi ya tumbaku aziite kampuni zote. Nimemwambia tayari Stanley, sijui kama kishafika, alikuwa huko mashambani, nimemwambia arudi. Lazima aziite kampuni zote. Haiwezekani mtu kavuna April, wewe tu kwa sababu umetengeneza kalenda yako unamtesa mkulima, anaishi njaa yeye na familia yake. Yaani hii iwe ni mara ya mwisho, isirudie tena. Na Mheshimiwa RC, mwenye hela akanunue tumbaku iliyoko Kaliua.